Ananiambia ya kuwa hauna nyota.
Ni kweli Pastor, ndoa yangu iko na shida sana.
Mume wako ako wapi?
Welcome to Kachuta TV.
Davin, Davin, usikize nenda kuambia. Davin, naomba unisikilize. Davin,
Koma na ukome sana kunishika.
kitu ya kumalizana tu hapa na hapa. Sasa mbona sikiza, kuna kitu nataka nikwambie.
Ni nini?
Davin ni mpenzi wangu.
Nani mpenzi wako?
Davin, nisikilize. Kumbuka niliniahidi tutaishi kwa shida na raha pamoja. Kwa nini sasa unanifanyia hivi?
Shida na raha. Limo, sikiza. Nilizaliwa nije duniani ili kufurahia maisha, si kuja kuteseka. Unaponiona mahali popote toka leo, usiniite mpenzi wako tena.
Lakini
Lakini nini? Hapa hakuna cha lakini. We nenda zako, niende zangu.
Davin, sikiza kwanza. Najua unanidharau sababu sina pesa. Ndio sina pesa. Na yenyewe siwezi kushughulikia mahitaji ambayo unataka. Basi najua siwezi fanya kitu ambacho ulikuwa. Basi wewe niambie nini ambayo unataka. Mimi nitajitahidi nifanye ile kitu.
Stay away from my line. Ukiniona nione kama police station.
Police station.
Babe, nimekaa hapo karibu nusu saa lakini hubombi chochote. Babe, sinaongea na wewe. Oh, hutaki kuongea na mimi? Basi masaa ambayo unataka kuongea na mimi, unajua pa kunikuta.
Babe, si kwa sababu siwezi kuongea na wewe.
Unajaribu kumaanisha nini?
Kile ambacho namaanisha, hebu nitaseme juu mpaka chini. Maisha yangu ni kama ya kubahatisha. Leo nipate, kesho nikose. Babe, kama nashindwa kujilisha, na je tukiwa wawili, huoni kama nitakuumiza? Babe, nakupenda sana. Na isitoshe, wewe tafuta mwanaume mwingine ambaye anaweza kukupenda na kutimizia mahitaji yako. Mimi siwezani na wewe.
Mbona unaniumiza moyo? Mbona unalalamika wakati mwenyewe sijalalamika?
Babe, si kwa sababu silalamiki, ni vile siwezi kuhudumia na mahitaji yangu imenishinda.
Wangu, mimi niko tayari kuwa na wewe kwa shida na raha.
Uko tayari kwa shida na raha?
Ndio.
Ni sawa, usikuje kulalamika baadaye.
Hapana, usiniache mpenzi wangu.
Karibu sana.
Ah, unasemaje?
Ah, my friend. Ah, salama sana, salama sana.
Naona umetulia tulia hapo na phone kidogo.
Ah, nimetulia tulia hapa hivi.
Unangoja.
Unajua hii maisha ya kukaa single bwana, inafaa at least unakuwako na kamtu.
Eh. Sasa naona umetupa kandoana hapa hivi.
At least niko na tegetege hapa. Unakaa una furaha ndugu yangu bana. Shida ni nini bwana?
Ni kweli sina furaha.
Eh, shida?
Sababu ndio maana nimekutafuta na nikidhani unaweza ukanisaidia.
Ah, mimi nakusaidia kakaangu bwana, usikuwe na wasiwasi bwana.
Ndio maana nakutendeanga hapo hivi.
Ni nini?
Sasa huyo shemeji yako huyo.
Shemeji.
Shemeji tulikutana naye jana lakini haeleweki.
Mama wako wako.
Ndio hiyo sasa.
Ai, namna gani?
Nilikutana naye jana amenuna, amefura, hataki kuniona.
Amekasirika. Eh. Na mambo ya nyumba ana perform.
Sasa hatuongeleshani kabisa.
Ai, hii ni ngumu bwana.
Sasa naona nikidhani unaweza ukanisaidia.
Eh. Kukusaidia. Ai. Ehe, niambie.
Yaani hatuelewani kwa nyumba, hatuongeleshani.
Oh. Sasa nikusaidie
Sasa wewe nisaidie Yaani kama unaweza ukanirudishia tafadhali tu, yani nakuomba tu.
kama ndugu. Basi nikutume kwa mtu mwenye atakusaidia, at least mambo inaweza kuwa mzuri.
Sasa mimi nimekuja kwako unisaidie, utakuwaje tena unipeleke kwa mtu mwingine?
Wacha nikupeleke yule mtu ambaye ataweza kusaidia vizuri kabisa.
Gani sasa?
Acha nikupeleke kwa mchungaji. Niko na mchungaji wangu pastor, watu wa Mungu.
Mchungaji?
At least tuombewe, waite mkewe na wewe, alafu mzungumze.
Ai. Sasa itakuwaje ikienda kwa mchungaji?
Itabidi mchungaji asuluhishe maneno kwa kutumia njia ya ki. Wewe unaonaje maneno ndugu yangu?
Itabidi nimekubali.
Sawa sawa.
Juu kama nimekuja kwako na ukanipeleka hapo, ni sawa, lakini utanipeleka sana. Sasa tutachekiana.
Basi salama kabisa.
Sasa utaendelea kukalia hapa ama uta
Itabidi ningoje kungoja ngoja, acha nitege tege.
Sasa ngoja wacha mimi nichape ka shughuli shughuli takutafuta.
Sawa sawa.
Sawa poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Tunataka tuimbe.
Tupige makofi na tuimbe. Makofi na tuimbe. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana, oh, kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana, oh, kwa imani.
Yote yawezekana
Kwa imani, yote yawezekana, oh, kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana, oh, kwa imani.
Yote yawezekana
Kwa imani. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Tukiingia kwa kitabu takatifu, tukiingia kwa Mathayo 5 mlango wake ni wa 9, inatuambia ya kwamba heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Haleluya kanisa. Hebu wewe mwanamke kuja hapa. Habari yako?
Salama pastor.
Uko mzima?
Niko mzima pastor.
Utokako?
Nitokako kuko tu, lakini pastor ni hali tu ya maisha.
Roho wa Bwana ananiambia ya kuwa hauna nyota.
Ni kweli pastor, ndoa yangu iko na shida sana.
Mume wako ako wapi?
Mume wangu alitoka asubuhi akienda kazi.
Huko nyumbani mnaishi vipi?
Ni maisha tu ya kung'ang'ana pastor, ni hali ngumu yenye ambayo tunayopitia.
Nikuombee dadangu. Dada, amuka, mahitaji yako yametimia.
Asante pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua usiangalie wingi wa watu kanisani. Bwana asifiwe. Usiangalie ukubwa wa kanisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie ni nini watu wanatoa kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wana jengo kubwa. Ni kanisa lao, lakini walianzia mahali ambapo kama sisi tumeanzia hapa.
Namfahamu vizuri sana.
Bwana asifiwe. Hebu dada njoo hapa. Habari yako dada?
Nzuri sana mchungaji.
Roho wa Mungu ananiambia utokako sio kuzuri. Ni hivyo?
Ndivyo pastor.
Na Roho wa Bwana ananiambia hauelewani na mumeo, ni hivyo?
Ni kweli mchungaji.
Roho wa Bwana ananiambia kule utokako unapitia shida mingi sana. Ni ukweli?
Ni ukweli mchungaji, nimeteseka sana.
Na msichana, hii kitu ambayo umevaa, unaona kweli?
Ndio mchungaji, naona lakini sioni vizuri.
Ndio maana huoni mafanikio katika ndoa yako.
Amina.
Sasa dada yangu, Roho Bwana amenionyesha kuna mume wako hapa. Ulikuwa umemuona kweli?
La.
Mume wako ndio yule hapo nyuma. Hebu ndugu, njoo hapa mbele. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Huyu ni mkeo.
Huyu ni mke wangu.
Dada yangu, huyu ni mumeo.
Ndio mchungaji, lakini tulikuwa tushaachana. Maana yake nilikuwa nimekwambia unikome na unikome kama polisi.
Tulia, tulia, tulia. Hebu toa kofia pale nyuma. Hamjui maana ya kanisa siku hizi. Mnaingia kanisa ni kama ni makwenyu. Hata we ndugu toa kofia.
Waona mchungaji, nilikuwa nakwambia hata kofia peke yake kwa kanisa anavalia.
Sasa ndugu yangu, na Roho Bwana ananiambia kuna matatizo katika maisha yako na katika ndoa yako pia. Ni ukweli?
Ndio pastor, kuna matatizo.
Sasa leo ni kama umefika na matatizo yako katika ndoa yako ni kama yamefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sasa ndugu yangu, utakubali kwenda na mkeo?
Yes. Mimi nitamkubali.
Dada yangu, mume wako ndio huyo hapa. Uko na uhakika utakubali kwenda na yeye?
Mchungaji, siwezi kubali. Hawezi kimu mahitaji yangu mimi ninayohitaji.
Dada yangu, katika maisha kuwa na msimamo. Usiwe ukatoa msimamo, toa msimamo kutoka moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia katika kitabu vitakatifu, tukiingia katika Mathayo 9 mlango wake wa 5, inasema heri wapatanishi, maana hawa wataona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu yangu, rudi katika ndoa yako. Hebu piga moyo konde na urudi katika ndoa yako. Bwana ananiambia ndugu yangu, unaenda kupata gari. Na sijui we dada yangu, na we dada yangu, sijui kwa nini umemwacha ndugu yangu na anaenda kufanikiwa. Najua umemwacha kwa sababu ya matatizo. Ndugu yangu, mwezi huu huwezi isha kabla hujafanikiwa.
Yes, pastor.
Dada, umemsamehe mumeo?
Ndio mchungaji.
Amen.
Hebu dada yangu, hebu mkumbatie mumeo.
Vigelegele.